Lakini bahati mbaya kama wanavyosema tuzo za heshima hatuna. Bongo Project, nendeni huko mheshimishe kizazi na wasanii pamoja.
Mm. Nashukuru. Sisi tumelipokea hilo brother na tuahidi kulifanyia kazi kwa namna ya kipekee.
Yeah.
Umefanya ngoma nyingi sana brother ambazo zimekuwa ni kali.
Yeah.
Muziki umeanza lini kuuimba? Ni achana na huu baada ya kuja kukusikia, ile kujitafuta kwenye muziki kama Afande, kama Selemani kabla hata haja Afande.
Kama Selemani of course nimeanza nikiwa shuleni.
Mm.
Form 4 Ngurunyembe, mimi ni miongoni mwa watu ambao waliperform jukwaani wimbo wa Mr. Two Sugu siku ya graduation yetu ya Kigurunyembe, inaitwa siku hii ni siku ya siku ni siku yangu, ni siku ambayo ndo mara ya kwanza napanda jukwaa la shule naipiga wimbo wa mshikaji ambao nilikuwa naujua vizuri wa brother Sugu, na nikapewa tuzo, nikapewa zawadi.
Mm. Mm. Mm.
Of course mimi nilikuwa ni msanii ambaye kama najitegemea. Kwa hata siku graduation yetu wenyewe ilivyokuwa, wenzangu wanakuja na mataji na familia, ndugu na jamaa, mimi ni kama vile nimejilea.
Sawa sawa, kuwa solo huyo.
Kwa hiyo sikuwa na mtu wa kunipata taji la shule hata chochote, naenda mwenyewe tu.
Mm. Oh, pole sana.
Kwa hiyo siku ya graduation nilivyoimba ule wimbo nikapata tuzo zile, ndugu wakanivalisha mataji kama na mimi mtoto wa kishua vile. Kwa hiyo siku ya kwanza labda natambulisha mziki kwenye jukwaa mwaka 95, niko form 4 naimba pale.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa kwanza pale nikaanza haso za kawaida, lakini ndo nikaenda jeshini nikafanya shughuli zingine, ila rasmi kabisa ndo hapo baada ya kutoka jeshini sasa nikarudi mtaani na wimbo wangu wa kwanza kurekodi studio ukasikika, nilifanya kwenye album ya Sugu Millennia, aliweka bonus track ambapo yeye anapiga chorus kama ananitambulisha kwenye game vile.
Ndio. Mm. Mm. Ndio. Mm.
Oya, nani anasema, Afande anasema, wote kimya. Ndio mimi nachana, yeye Sugu pale anapiga chorus.
Mm.
Watu kimya kimya, Afande anasema, wote kimya kimya. Na ni wimbo ambao nilipiga verse tatu peke yangu kwa mara ya kwanza.
Mm.
Na ndani yake niliongea bwana, mimi kwenye hii fani mimi ni mfalme. Niliongea mimi ndo kingi, na kweli baadaye nikaja kuwa king.
Umejitabiria.
Yeah. Kwa hiyo ni kipindi hicho mwaka 95 nimeanza mtaani, mwaka 99 nimeingia studio na Sugu.
Umetisha sana. 99. Ngoma yako rasmi ya kwako binafsi ukaanza kufanya mwaka
Rasmi. Mimi acha kupiga mayowe.
Acha Kupiga Mayowe, acha wayone wenyewe.
Ingawa sasa ingawa kuna kitu nilikisahau ambacho nataka pia mkijue.
Mm.
Kabla ya kukutana na Sugu, kuna mtu ambaye aliwahi kunichukua pale Runa napiga debe taxi.
Mm.
Twenzetu studio wewe unajua rafiki yangu mkubwa kipindi hicho, wakati AY anakaa hapa kwao juu na wakati AY anashinda hapa nyumba yangu hii hapa.
Ndio. Mm.
Hata siku anaenda Dar es Salaam AY, ona kunaona kina GK, mke wangu Mama Tunda alisema kulikuwa tumetoka kwenye show nadhani na Ambwene hivi.
Eh, anatokea ghetto. Ndio. Mm.
Akampa shilingi 10,000 ya blue.
Kipindi hicho.
Wewe anaenda Dar kupambana mambo yake. Tunatoka nyumba hii, mimi nimepanga nyumba nzima, nimeshamia Mama Tunda.
Shemeji akablaze.
Nafikiri Ambwene atakumbuka vizuri namtaka. Ndio maana akiniona mimi nataka wa mapene. Na mimi namtaka sina tena wa mapene, wa mapene.
Eh.
Sababu maisha yake yote akitoka kule kwao anakuja kushinda hapa na mimi. Sasa sikio mimi niko zangu pale nani Luna anapiga debe, anifuata mshikaji wa Dudubaya.
Sasa. Mm.
Mbona Godfrey, mbona wakati wao anakuleta Sky Magic.
Mm. Tumaini. Mm.
Linakaa pale Sabasaba juu na kina Cool C, anga za maajabu Sky Magic yao.
Sasa. Yeah, Sky Magic.
Sasa wao walikuwa na record tayari, karibu na twende kuna studio tushikamane pale kwa brother Expela. Wewe unajua acha mambo ya test twende kwanza mara moja.
Mm.
Kwa mtu kwanza kwa kaunti twende studio ni Dudu. Na mkuta sasa AY na Abdu Chuma Tafue K na wenyewe wako foleni pale.
Mm.
Kwa brother Expela ni ambaye ndio producer wewe dingi mpaka leo yupo. Ukimtaja lazima vijana wote wamepitia kwake.
Mm.
Kwa hiyo Dudubaya nilipeleka studio kwa mara ya kwanza. Na baadaye rasmi kaja kwa Sugu sasa.
Sasa.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Ngoma yako ya kwanza ndo hiyo, Acha Kupiga Mayowe.
Acha kupiga mayowe ambayo nimefanya na JMO.
Acha waione wenyewe, acha kupiga mayowe.
Na yenyewe ilikuwa mtata kwenye kuifanya kwa sababu nilikuwa sitegemei.
Mm.
Nilikuwa namsubiri Sugu atoke Ulaya, alikuwa amesafiri ili aje anipe nafasi ya kwenda studio.
Mm. Ndio.
Sasa sikio kukaa na Summer Jam kama Fiesta.
Mm.
Na mimi huwaga naimba na Sugu. Wakati Jane wanachemsha bongo, Inspector na nyimbo yao ile geti kali vitu kama hivyo.
Ndio. Mm. Kale ameshavuma sana.
Kwa mimi nikawa na hasira, nataka mimi nikaimbe pale. Wakati ule MC marehemu Amina Chifupa.
Yes.
Summer Jam pale lile zimejaa mpaka basi. Baba mimi nataka niimbe bwana.
Mm.
Akaniambia wewe huwezi kuimba sababu hauko na Too Proud. Mpaka uwe na Too Proud sababu wewe una nyimbo yako mwenyewe.
Mm.
Kwa hiyo nikadhibitiwa pale.
Sawa sawa.
Na bahati nzuri Majani alikuwa maeneo yale, Lieso zile. Sasa wewe alishanisikia nikiwa na Sugu kwa Master J.
Yeah. Mm.
Wakati Sugu anarekodi kwa Master J, Majani anafanya mastering.
Eh.
Wewe una nyimbo yoyote? Kama mimi ninayo. Naanzisha studio Bongo Record njoo kesho. Tushafungua Bongo Record njoo kesho.
Mm.
Ndio Majani kusanya vipaji pale. Kwa mimi nilivyoenda nina njaa zangu zile, nataka nifanye kitu na nyimbo cha kupiga mayowe nayo.
Sawa sawa.
Alafu nikuta JMO naye yupo foleni pale anasubiri naye mchongo uendeje. Nikamwambia mwanangu nipigie chorus yeye.
Eh.
Ndio acha kupiga mayowe ikatoka.
Toka pale.
Yeah, eh.
Na ilivuma sana ile ngoma.
Of course ilikaa namba moja redio zote zote.
Ilifanya vizuri sana. Ingekuwa ni mambo ya trending kama sasa hivi mamitandaoni huko ungetusumbua.
Gordon Gondo alisema alipoisikia akamtumia Sugu alikuwa yuko Ulaya, Marekani, akamwambia bana yule mdogo uliomwacha bwana sasa hivi ndo anakimbiza bwana, ana ngoma cha kupiga mayowe, anakimbia spidi mno, lakini maneno anasikia yote.
Mm. Mm. Mm.
Da mwanangu balaa.
Mm.
Hiyo ndio naenda. Kwa kama sasa hivi of course tungekuwa tunakusanya mitandaoni tu. Kwa sasa zamani uende kwa mamu nyimbo ziwe 15 ugonge kopi tena na hesabu yeye.
Akakuhesabie. Na master inabaki.
Inabaki alafu mpaka ajisikie, oya njoo ugonge zingine. Kwa sasa nisha kichaa kabisa.
Safi sana. Wakati unafanya Acha Kupiga Mayowe, ulitegemea kwamba ikuingizie pesa kiasi hicho au ulifanya kwa sababu ya passion na kujiona kwamba nina kipaji?
Tuwe wa kweli bwana. Yaani hela hazikuwa mchongo kabisa.
Mm.
Kwanza nilikuwa nasema mimi nataka nitoke, alafu watu wanijue yani alafu sio umekataa kina Filipo antaki wale washikaji mbona Morogoro mimi ndio nikifika Mango pale na huyo asiipe huyo kichangani.
Wanijue. Hapo nakumbuka hoteli kanikataa.
Naacha taxi nje pale, sometimes nataka nikomani nipate mic pale Mango.
Mm.
Marehemu brother Hussein, oya abiria, tafuta abiria. Ndio hadi siku tulimpata akiwa kama abiria wa taxi yetu, mimi nikaanza kumzoea yani.
Mm.
Kwa hiyo nilitoa ule wimbo kwanza ni kutafuta sababu zamani of course ni ridhaa.
Ndio.
Hata mpira hata nini ridhaa.
Mm.
Umeona bwana.
Mm.
Hapa ninaposema na utaja sasa mtaa huu kuna mtu ambaye Bongo hajawahi kuzaliwa wala kutokea kucheza mpira kama yeye.
Mm.
Alikufa kalifia, alitoka pale kaenda kufa kutoka hapo kwa Sina, marehemu Hamis Tobias Gaga brother.
Nani? Gaga.
Alitoka pale kwa Sina fundi viatu, alikuwa anashinda pale kwa Sina pale.
Mm.
Anashinda tu pale mpaka baadaye akaja akaumauma akafariki kwao pale Mafiga kule. Lakini mtu ambaye hajawahi kutokea. Lakini alikufa kaani alikuwa anashinda hapa tu kwa fundi Sina. Lakini ni Gaga yule ambaye nafikiri leo angekuwa nani.
Mm.
Kwa ndo kama sisi tumejitoa kafara au mzee Kulwa Salum kafia pale.
Mm.
Tena sio zamani sana. Kafa mimi nishaanza kutoka na muziki yangu.
Sawa.
Na anakuja ananipa moyo nini marehemu mzee Kulwa Salum. Lakini walaima karibu Morogoro nani anajua.
Sawa sawa.
Umeona? Tofauti ndugu zetu leo nyimbo moja tu tunakatukana. Lakini anakuwa bosi. Anakuambia nimenunua magari mengine 7. Dunia haina huruma wala haina fair.
Noma sana brother.
Acha tu.
Lakini huwa unaona hata yale makatapila yale ma excavators zinavyokuwa zinatengeneza barabara zile.
Huo mzee haliruhusiwi kupita.
Kishamaliza kutengeneza barabara, tunaleta gari ibebe kaliweke poshi.
Na mimi waga natoa mfano halisi. Nawaambia kana mariji ndio wenzangu, sisi ni matingatinga. Tingatinga linapasua msitu.
Eh. Mm.
Jenga barabara. Ikishaisha lile likipita litaharibu. Kwa ili lipite lazima libebwe na gari.
Eh.
Kwa ina maana pengine sasa sisi kwenda kufanya muziki mzuri sasa hivi uchukue madogo ambao wanafanya vizuri, ukae juu yake akupigie bakorasi, lakini sasa kuwapata madogo ambao pia na wenyewe wamenyooka ni mara chache.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Wakati mwingine niseme ukweli, tumejenga heshima kidogo sana.
Sawa sawa. Mm.
Hatujapata chochote kwenye maslahi kusema kweli. Kwa heshima angalau tumepata.
Ndio. Ndio.
Lakini unaweza kuona kwamba haya maslahi ni mambo ya kilimwengu sana sana na ni wakati.
Mm.
Utaondoka wewe leo, watoto wako hawaweza siendelee na maslahi yao hayo.
Sawa sawa.
Lakini hii heshima inaweza kubaki milele na milele.
Mm.
Na maana katikati hapa Makongoro Nyerere alisema yeye hastahili kuteuliwa kuwa mkuu wa mkoa, lakini serikali zote zinamteua sababu ya heshima ya nani?
Ya mzee kwamba
Baba yake. Kwa hiyo tumejenga heshima angalau, kwa tunajaribu kulinda heshima kidogo tulizonazo kuliko tu kurupuka, mimi nataka niimbe na fulani, niimbe na fulani.
Mm. Ndio. Mm.
Sasa unakuta mtu unaimba naye, watoto zetu sasa hivi watabiriki. Unaweza kukuta kumbe unaambia baadaye bwana mwenzako yuko hivi, unaimba naye mwenzako yuko hivi.
Sawa sawa.
Ukajikuta nawe unaingia kwenye msala huo, unajua? Kwa sasa ilikuwaje utembee na mwizi wewe kama sio mwizi? Kidogo inaleta shida sana, wadogo wana sintofahamu nyingi nyuma ya pazia.
Sawa sawa brother.
Yeah.
Baada ya hapo sasa kufanya mziki hivyo, ukatoa Acha Kupiga Mayowe. Tanzania ikakujua zaidi, tofauti na kule kushikwa mkono na Sugu.
Sana.
Sasa ukaanza kusimama mwenyewe.
Yeah.
Wakati huo tuseme kaka au baba kwenye muziki yuko nje naye akifanya harakati zake nyingine.
Yeah.
Maana Sugu naye alikuwa mbishi kweli.
Mbishi sana. Hajawahi kuacha kuwa ubishi yule brother.
Mhm.
Haki yake tumpe, ni mbishi kweli.
Mbishi kweli.
Yeah.
Kwa hiyo ukaanza kufanya muziki pia. Baada ya pale ukiwa ulisign kwa Majani, sio?
Mimi kwa Majani of course tulitoka lebo, lakini Mimi sikusaini moja kwa moja kwa Majani, sababu tayari nilikuwa nafanya kazi pia na Amit Mento.
Mm. Mm.
Alafu mimi kwa sababu nilikuwa natoka Morogoro, nikaona mziki wangu asilimia kubwa sana usio wa lebo moja, sababu nilikuwa naamini kwenye kuchanganya mziki.
Sawa sawa.
Kwa Majani, kwa kisaini kwa Majani, maana kazi utafanya kwa Majani zote. Kwa mimi nilikuwa ni mwanachama member Bongo Record, lakini sio kwa kuweka signature kama mimi ni Bongo Record.
Mm. Ndio.
Hata leo mimi Majani haki zangu hazipiti kwa Majani.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa sawa. Ulikuwa mbele sana, nafikiria sana.
Yeah, of course niliyaona sababu wako watu sasa hivi wanalalamika mambo mengi, wanaongea. Kwa mfano kuna mikataba mingi inakuja lakini inapita Bongo Record.
Mm. Sasa.
Sasa wao hawawezi kujisimamia wenyewe, lazima apeleke yeye kwa sababu ndo master zao zote anazo yeye na walisaini kwake yeye.
Mm.
Lakini mimi kidogo nitafuata, mimi na Majani tunakaa chini.
Sawa sawa.
Ngine bwana kuna mchongo bwana tunafanyaje?
Kubaliana. Sawa sawa.
Sio tu analetewa hiyo.
Sawa sawa. Baada ya pale ngoma ambayo unasema sasa hii nilianza kufanya biashara ya muziki ikabadilisha maisha ya Afande Sele, kutoka kuwa Selemani we Sele
Yeah. Selemani Wesele ikatoka huko na
ukawa sasa Afande Sele ambaye alitumia nidhamu ya jeshini kuleta kwenye muziki na kuanza kutengeneza pesa.
yeah.
Unakumbuka kwa ni ngoma gani?
Nadhani ni baada ya kutoka wimbo wangu wa Mtu na Pesa.
Mtu na pesa.
Yeah.
Kuna mwanadamu asijua nini maana ya pesa, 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 pesa.
Maana ya pesa, hata mwanangu Tunda ileo anajua pesa tangu ana miezi 9.
Mm.
Maana kila kukicha na cheki inavyonitesa, babake nateseka, mchana kutwa pilika na usiku nipata shika.
Mm.
Naota ndoto za pesa mpaka naweweseka, mara natupa shuka nashtuka, naota Sugu ananiita kwa nguvu akilalamika, nauliza vipi Sugu, anazidi kulalamika, anawaka mchizi amekasirika, mziki bongo haulipi mwanangu, mimi nang'atuka tu, mimi nashtuka, mwili unakosa nguvu, nahisi kama naanguka, kwa vile bila Sugu hapa nilipo nisingefika, na kama ningefika ingebidi nisubiri miaka.
Ananiita
Nikashindwa kumjibu zaidi ya kusema swadakta, tatizo mapromota na maradio presenter wengine sasa wanafata fani wanaiboronga nyimbo za ujinga ujinga ndio kila muda wanatwanga bila kujali ujumbe, limadi umekata panga, na kama hauna kitu basi utakoma kuringa. Hili mimi nalipinga, japo kwangu afadhali. Vipi wasanii wachanga mbele wataweza songa?
wasanii wachanga
Thubutu, kama mwendo ndo huu milele hawatasimama, na kama hawatasimama basi na rap itazama.
mama nidhamu
Yote sababu ya pesa. Wazimu, pesa haina nidhamu, wala pesa sio haramu. Achinjwe binadamu na pesa yapakazwe damu, watu wataifuta kisha wataitumia, watanunulia misahafu na Biblia na waumini wataipokea.
pesa futa amwagilia.
Hiyo nyimbo ilikwenda mbali sana na ikaanza kunipa mchongo. Kwa mfano, kumbuka show ya kwanza Gangwe Mob wanafanya uzinduzi wao ya kwangu mimi kama mimi sasa pale Diamond Jubilee, akiwa meneja wao Sebastian Maganga, Gangwe Gia.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Ndio mimi mara kwanza na bwana, kuna mchongo wa show wapi?
Mm.
Diamond Jubilee. Kwa hiyo unatakiwa upate hela ukaimbe. Mimi vipi, kuna nini hapa bwana? Kula boksi mbili. Nikasema hii hatari sana. Basi tukaingia mjini na ndugu zangu na Feruzi, tukanunua mafubu kidogo, unajua kwa makoba pale Kariakoo, mafubu fubu nini, tukaendelea.
Ah.
Yaani ndio baada hapo nikaja show pia kanipa Mdimu, Henry Mdimu, ambaye pia ndio aliandaa mashindano ya Mfalme Rhymes.
Mm.
Watu wengi wanamtazama sana Shigongo, lakini muasisi wa mashindano ya Mfalme Rhymes ni Henry Mdimu.
Mm. Ndimu. Ndimu wakati huo alikuwa mtangazaji.
Alikuwa anaandika Zela Nyeti, makala yake Zela Nyeti, na akatoka kwa gazeti la Risasi.
Alikuwa anaandika kwa makala yake pale. Mm.
Risasi kati walishatawanyika Kiu na Ijumaa, yeye akawa yuko peke yake, yuko Risasi, kitengo cha Risasi.
Mm. Mm.
Yuko na Uwazi, Risasi, Ijumaa. Kwa hiyo yuko kwenye Risasi.
Pesa.
Ndio ikaanza mashindano ya Mfalme Rhymes, anapiga kura watu, kumbe ikawa kubwa.
Mm.
Baada Shigongo katia mchango, akasema hili mbona kubwa sana, mbona simu nyingi, mbona basi tulipeleke juu.
Mm.
Ndio pale Global ikatia nguvu, ikaenda juu, likafanyika mtaani, hadharani, Dar es Salaam.
Mm.
Mimi nikatoka hapa na hudi basi na mdogo wangu Dito, tumepanda hudi hapa.
Mm.
Watu wameshajiandaa, wameenda kwa waganga na kila mahali. Lakini mimi nikawa na wachezaji wangu ninaoamini hawa hata ufanyeje lazima upigwe bao.
Eh, nasikia sio ilitokea Matombo.
Mimi toka zangu nyumbani Msufini, nimekaa na kina nani wakati huo baba Musa wangu nani, mdogo wangu Karim Mandonga, Dawa Maji, Mwana Richard, hao ndio baba Musa wangu hao nimekaa nao, kina Juma Mjivuni, Ghetto Boys, kina Kasa Boy, tukapanda hudi pale.
Mm.
Baba na tunasikia bana jamaa ameenda huku, ameenda huku, ameenda kule, watu wanahangaika na mambo ya kupuliza. Lakini sisi tulikuwa tunafunga, niwe mkweli.
Mm.
Mimi labda niseme sio mtu wa dini, lakini mimi ni mtu wa Mungu. Sasa naamini Mungu hana dini.
Mm.
Dini mimi naamini matokeo ya binadamu, lakini Mungu ni nature yenyewe.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikajikuta nimetumika, tunafunga, tunasali, nikaenda kuchukua tuzo kwa sababu nilikuwa na nyimbo ambazo zinastahili.
Mm.
Kwa hiyo nilitokea Msamvu pale na Hood Bus Torino. Nikarudi na Abudi Bus Limited.
I say, kabla hatujafika huko, una album ngapi mpaka sasa?
Jumla na album 5 ambazo ziko zimeenda mpaka kwenye dukani, kwa maana ya Mkuki Moyoni yenyewe, Darubini Kali, alafu ikaja Karata Dume, ikaja albamu inaitwa Nafsi ya Mtu, alafu ikaja albamu ya mwisho inaitwa Kingdom.
Yes. Sasa kwenye Mkuki Moyoni ilibeba hisia nyingi sana za watu kwa sababu ya wimbo wenyewe ambao umebeba jina la album Mkuki Moyoni.
Yeah.
Kwa kuna story kubwa sana ambayo ulisimulia mle ndani, na watu wengi wataka kujua ile story ni Afande amesimulia maisha yake yeye, au alichukua maisha ya mtu mwingine akajivisha husika, au aliunganisha story za watu tofauti tofauti akaziweka pale, halafu akafanya kuwa story ya mtu mmoja na kujivisha yeye.
Ndio nimesema zamani sisi tuliiga wazee wetu, tulikuwa hatuwezi kutunga, tunachukua kile ambacho kipo. Mkuki Moyoni kwa asilimia labda naweza kusema 90 ni maisha yangu halisi kabisa.
Ndio.
Ila kwa sababu ni muziki naweza kusema kuna 10% za utunzi, lakini 90% nimezungumza kile ambacho, ndio maana haikunipa sana shida ile nyimbo kuitunga, na ndio maana pengine hata Morogoro watu walielewa kwa sababu watu wananijua mitaa yote, na naweza nikakumbuka kwamba ndio album pekee ambayo iliwahi kujaza watu wengi katika uwanja wa mpira, na ndio album ya kwanza kuzinduliwa kwenye uwanja wa mpira wa Jamhuri.
Jamhuri Morogoro.
Nakumbuka wakati mimi nakaa nyumba hii hapa. Nakaa nyumba hii pale uwani, lakini ilibeba jina. Ndio maana nikasema kwa sababu ni story ya kweli, na hata lile nasema jina linaumba, ile Mkuki Moyoni ikabeba jina la Mkuki Moyoni sababu uzinduzi wake ulikuwa umevunja rekodi.
Sawa sawa.
Nakumbuka marehemu Ruge aliniambia usifanye kwenye uwanja wa mpira. Ambapo kwa nini? Kwa sababu watu wakiwa hata 1000 wataonekana kama hakuna watu.
Taibika hii.
Kama mimi Morogoro naweza kujaza kupasua ule uwanja. Akanielewa. Watu walijaa, hii mitaa yote ilitapakaa watu. Lakini baada ya hapo mimi sikupata hata shilingi moja. Umeona, ilitokea dhuluma kubwa sana pale. Ambapo nakumbuka nilipita barabara hii kabla hiyo hoteli haijajengwa hapa. Nilipita barabara hii na mke wangu usiku saa 10. Watasema AFANDE SELE kawa tajiri. Mimi mwanangu Tunda kwa anataka kuacha ziwa kipindi hicho. Sasa alikuwa anazoea usiku tunamnunulia soda ili aache ziwa. Lakini ile siku imetoka kuzindua Mkuki Moyoni pale mafanikio na watu wote waliojaa na show ilivyokuwa kali. Sikupata hata shilingi moja. Kiasi kwamba hata ile chungwa la kumnunulia mwanangu ile ya juisi nikawa sina, ile soda ile mirinda ili anywe usiku aache ziwa. Nikatoka na mke wangu tukapita barabara hii hapa chini hapa, tukaenda moja Dimo yuko nyuma hapo mtaa Karume, tukagonga na genge lake akatupa machungwa.
Ndio.
Ndio siku ile kaja nikamkamulia Tunda usiku akanywa machungwa akalala. Lakini Mkuki Moyoni ambao ilifanikiwa sana, ilikuwa kubwa sana na imebeba historia yangu, na ndio maana pengine hadi baadaye ikaendelea kuwa na namna ya kunichoma tu hata kwenye uzinduzi wake.
Mkuki Moyoni.
90% yule ni mimi.
Mateso nayo nipa mwilini,
Ya, ni vigumu we kuyatambua usoni, maisha ni choma mkuki moyoni, siwezi tena kuishi duniani na wewe.
mkuki moyoni.
Nionyeshe huruma yako we mama, nionyeshe huruma yako we mama.
Mama.
Das baba. Nataka nilipokuambia kwamba baba yangu, mama aliondoka kabla baba hajafariki. Kwa hiyo walivyoondoka baba yangu alichanganyikiwa sana. Kwa hiyo naye kwa muda mwingi akafariki. Kwa hiyo mama hakuja kuzika tena. Kwa hiyo ndio kaja hadithi hadithi mpaka yamefikia kwenye Mkuki Moyoni. Na of course nilikutana na mama yangu mara ya kwanza, nilikuwa nimeshamaliza darasa la 7. Akaniita, nilikuwa na kina Dito alikuwepo, nilikuwa na shaka anakaa kwangu Msufini kule na mke wangu yupo.
Ndio.
Akaniambia baba, na mimi nisamee, najua uliniimba. Kama na mimi nisamee. Kama gani?
Verse ya mwisho naikumbuka ya Mkuki Moyoni.
Naweza kuwa naikumbuka sana, lakini wimbo ambao niliamua tu ni usahau. Hasa baada ya kuwa nimeshakutana na mama kabisa, hata na hapa katikati nilipotoka kumzika mama mwenyewe.
Amefariki mama
Mama alifariki mwaka jana mwezi wa 10 fulani.
Pole sana. Pole sana.
Ya, asante sana.
Maneno ya kumbuka kwenye verse ya mwisho ni kama yapi bro?
Verse ya mwisho. Inanichanganya zile verse zilipopangana. Verse ndefu sana zile. Labda niseme ilikuwa ni nalala nje kama bawabu. Maisha niliishi mimi kama adhabu.
Maisha niliishi mimi alikuwa kama adhabu, sometime nalala nje changu kama bawabu, kama unavyoelewa we.
Yalionekana kama ya, na kama unavyoelewa wenye pesa wengi Waarabu, wengine wastaarabu na wengine hawana adabu.
Sa wengi Waarabu nilipoomba msaada walitaka kwanza
Nilipoomba msaada walitaka kwanza taarabu, washenzi hamna adabu, ndivyo mimi nilivyojibu.
hamna adabu.
Kwanza kwa tulikuwa tunakemea ushoga toka zamani na haki ya Mungu atakuharibu.
Dhiki ikiendekeza.
Hilo nililielewa nikaiweka kumbukumbu. Nilipokosa chakula ilibidi nilale njaa. Sikosa pa kulala nazuia kwenye mitaa. Maisha ya kifo mkononi. Kifupi mimi niliishi kama mtoto wa mtaani.
Kama mtoto wa mtaani.
Na ndio mitaa hii.
Na mitaa imekulea hiyo.
Imenilea na kweli tulikuwa tunalala nje, tunakula kwa dada Zena hapo. Nilikuwa namwambia wadogo kwamba Zena bwana, umekumbuka chakula mpaka shilingi 50, Zena hayu.
Zena yupo? Wewe ndio una pesa yote yule. Zena akatai kukupa chakula.
Yaani chochote Zena, Mungu yule Zena si yuko wapi sasa? Mimi kitoka shule unataka shilingi 30 50 hajafika kwa dada Zena, hebu lete hapa.
Wewe lete.
Na maharage na kachumbari kidogo tulipona kwa Zena.
Mungu azidi kumbariki kwa hili.
Sana dada Zena
Kalisha promoter wengi sana Zena.
Kalisha watu.
Kalika presenters, DJs wengi.
Yeye acha tu, yeye kalisha watu yule dada Zena. Ikifika muda huu watu kwa Zena.
Na leo Na leo wamekuwa ni watu wakubwa na wamemsahau Zena jamani, hata kumsalimia bana.
Bwana anasemaje? Yaani acha tu. Watu wana mchango kwenye hii game ila si wote wanakumbukwa. Ndio maana mimi nimweke tuzo za heshima nyinyi Bongo Project yani. Watu wana mchango wengi tu hawajulikani.
Sasa afande, siku unazindua Mkuki Moyoni, unafanya kwenye uwanja wa mpira.
Ya Jamhuri
Kipindi hicho niweze kusema ulikuwa ni msanii wa kwanza kufanya uzinduzi mkubwa.
ya
Naweza kusema ni show kubwa, uzinduzi mkubwa kwa namna ya kipekee kabisa, tena kwenye uwanja wa mpira. Uwanja ulijaa watu wengi ambao hata mechi hizo nyingine huwa zinachezwa na watu hawajai.
kupita kiasi. Hawajae nyingi tu, karibu zote tuseme.
Sawa.
Yaani kile ilirekodi hata 100.
Lakini unaniambia ukupata hata shilingi 100, kipindi hicho soda ilikuwa ni shilingi 250 nadhani, lakini ukuweza kupata kwa ajili ya kumnunulia tunda kama ilivyokuwa ada yake kwa muda huo.
250 ndio. Wakanauza kabishande hapo. Ili aache ziwa
Ilikuwaje ikawa hivyo wakati show imefana?
Imeba ya. Unajua ile show ilikuwa na udhamini. Of course kulikuwa na kaka zangu la Simba. La Simba kuna mamba ambaye ni mwalimu wa English. Alafu wakatafuta mzungu mmoja ta Lian Martin Paloko Mkanada. Yeye ndio akawa kama vile sponsor mkuu pale, anatafuta wadhamini. Ila pale mlangoni akawa ameweka watu fulani kutoka Kenya na vitu kama hivyo. Alikuwa na timu yake, kwa hiyo akawa hataki sisi tushiriki kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ana timu ambayo ameamua inasimamia mambo kama yale. Sasa nilipokuambia wa Kenya na makaladi wenzake, kwa walikuwa ni wageni Morogoro hii. Kwa hawakuaminika niseme kweli. Wako watu ambao waliona wengine wanajaza hela kwenye mifuko, wanatoa ripoti, lakini sasa na yeye vile vile hakutegemea kama ingekuwa ni vile idadi ya watu. Sababu ilifika muda watu waliopo nje na ndani ni sawa na uwanja ulishajaa sasa. Kwa mimi ninapagawa kuona nimefanikiwa jambo langu. Sababu mimi kama msanii akili yangu ilikuwa hapa ninafanikiwaje na perform vipi.
Hapa ni pesa ndefu.
Kwa hiyo sikuwa makini na kule nje. Kwa hiyo watu waliondoka na mzigo tu kifupi yani. Watu waliondoka na mzigo, kila mtu alibeba cha kwake, watu waliondoka na makapu ya hela na vitu kama hivyo.
Na mlikuwa hamjasaini chochote kabla.
Hatujasaini, unajua zamani kama tunaaminiana
Kuaminiana, wana brother fresh bana kaa.
Na wakati mimi nyumba nilikuwa naishi dada Mariamu, dada yetu mmoja ambaye ni dada alikuwa anatupenda, ni dada mtu mzima, lakini kwa asingeniamini maana alikuwa anataka nilipe kodi. Ilikuwa si 300,000 kodi. Kwa asingeniamini kama eti sijapata hela, wakati jana kashuhudia mji mzima umesimama kwa ajili yangu, watu wametoka Dar huko.
Sawa sawa.
Afu sema kwa hiyo asubuhi yake ikabidi niamke alfajiri baada ya kumpa tunda ile chungwa usiku. Alfajiri nikatoka na mshikaji moto ya Limangwe. Kaenda Tuliani. Nikaforce show Tuliani ya usiku ule ule siku ya pili yake ili nije nilipe kodi ya nyumba.
Kodi huko.
Lakini uzuri wake ndugu zangu Professor J, Jmo, Marehemu Kenneth Kidago, Brother K wakawa wananitafuta. Kwa hiyo niliporudi siku ya pili yake J hajaondoka. J akafanya kazi katika kampuni ya simu Tigo nadhani Bazi kipindi kile Tanga.
Sawa.
Bwana mimi ndio kama utachanganyikiwa bado tukacha peke yako bwana. Kwa tukae wote kwa J akawa amekaa kama vile wiki moja mbili hapa. Mbona bwana tumekaa naye nini fresh, kama amenipa fair kidogo. Na baadaye kwenye nyimbo Dunia na Mambo nikaimba kama kuniacha Professor J, Jmo na Brother K. Umeona bwana. Kwa hiyo nilipagawa ile show yani. Sikupata hata 100.
So, pole sana brother.
Kwa mkuki moyoni pale ulitimia.
Huko tumepigwa matukio mengi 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 ambayo yalienda kubeba maudhui sahihi ya Mkuki Moyoni kwa Afande Sele.
Ya mkuki moyoni. Hata Misosi kumbuka alimba pande mkuki moyoni Morogoro ulimwingia sababu naye alikuwa kwenye ile show. Aliona ile balaa ile. Baadaye tukupata 100.
Kumbe kuna watu pia walipitia maumivu yako, ingawa sio sawa sawa na yako, lakini waliyapitia yale.
Misosi alipitia sababu alikuwa na walitubu wote. Sababu baada ya mimi nikasema watu walijua nimewadhulumu, watu walijua hela nyingi, watu walishuhudia ule umati. Sasa unaambiaje una kitu? Kwa hiyo baadaye wakaja kuelewa. Bwana bwana
Kwa Mkuki Moyoni ikaenda hivyo. Ilikuwa na ngoma ngapi Mkuki Moyoni?
Ngoma 12. 12.
Muda wa kukaa na kufikiria vitu vyote brother, Unaweka vitu vyote katika uhalisia. Ulikuwa unapata wapi?
Niwe mkweli kwamba nilikuwa na utulivu wa kifamilia pia.
Mm.
Mimi ni miongoni mwa wasanii ambao walianza kuishi na wenza wao mapema na nikakubali yale maisha. Kwa hiyo ile utulivu kukaa nyumbani na familia ulichangia mimi kutokuzunguka zunguka sana. Kwa hiyo napata muda na mara nyingi mimi nyimbo zangu nilikuwa naamini kwenye kufanya tafiti. Nilikuwa naogopa sana nije nitoe wimbo miaka ijayo waseme huyu bwana aliimba kitu cha uongo.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nataka nifanye kitu ambacho hata ikifika miaka 100 kibaki pale pale.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nalazimika pengine nasoma vitabu vya dini. Na of course Mwenyezi Mungu amenijalia nimesoma sana Korani, nikasoma sana Biblia, vitabu vya dini nyingine kama Shinto, si Buddha, nimesoma vitu vingi vingi vya kidunia katika utoto wangu, makuzi yangu yote.
Mm. Mm.
Sasa nilipokuwa mdogo mimi niko form 1 lakini naishi na mabrother wa form 5 6 ambao ni watoto wa shangazi zangu, kwa hiyo walinifundisha vingi na akili yangu inajiongeza, kwa nikawa chizi kusoma vitabu ile.
Mm.
Kwa hiyo ile imenisababisha mpaka nimejikuta nafahamu vingi. Kwa nikisema nidhamirie niandike jambo langu hili na kisha nimelipembua kama ni mchele ile clean.
Mm.
Na ndio maana nakumbuka mara ya kwanza nilipotoa nyimbo Dini Tumeletewa, Zito ni miongoni mwa sasa wenye akili sana, Zitto Kabwe, pamoja na mambo mengine, lakini ni mtu ambaye genius sana.
Mm.
Kaleta Dodoma, bwana njoo huku bwana. Nataka tukuulize maneno. Vipi?
Mm.
Nisikia wimbo wako Dini Tumeletewa bwana. Eh bwana, je, kutokea mtu akaimba nyimbo inahusu imani za watu afu wote wakasema fresh?
Mm.
Yaani hamna hiyo kitu, hamna bwana. Watu waga lazima wapaniki. Lakini nimemsikia shehe wa mkoa wa Sida akasema hivyo, si nimemsikia shehe gani?
Mm.
Nimemsikia juzi mzee wa Pako, nimemsikia si mchungaji gani, si askofu gani wanasifia nyimbo yako bwana, Dini Tumeletewa.
Ndio.
Nikamwambia na shukrani, nakumbuka alinipa $1,000. Nikasema shukrani ndugu yangu, lakini mimi nimefanya research, nilipata tafiti, lakini pia naijua nchi yangu na wajua hisia zao wakoje.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa na wang'ata na wapuliza na watafutia kwenye ukweli. Sasa huwezi kubishana na ukweli, of course utaonekana wewe kichaa.
Yeah.
Kwa hiyo ndicho nilichokuwa nafanya, nafanya utafiti mwingi. Sio kama leo mtu anakwenda leta bia 7 hapa, leta siko nyage, alafu ndo naanza kuandika si nini demu wake anacheza viuno.
Ponza changana na maji kwenye mistari hiyo.
Hapana. Hebu angalia. Yaani vitu vya ajabu. Matusi mtu anaimba tu kwa sababu anamweka mwanamke kana pengine anamvua nguo ili apate cha kuandika. Anapaja kama nini? Hebu geuka baby, ana nini kama nini? Kavimba kama nini? Sasa hicho kitu.
Hivi video zako zile wale video vixen huwa hufikirii kuwavisha
Nyimbo zangu nyingi hazihitaji.
Mm.
Shida ndio hivyo kwamba napenda hapa ningesema na mimi wasichana wanishike. Na pengine hiyo imechangia mimi pia kipindi hiki kuvunjika moyo na muziki. Kwa sababu hapa katikati nakumbuka nilishawahi nilipotoa Dini Tumeletewa.
Mm.
Kuna watu wakubwa ambao ni magodfather wa muziki.
Mm.
Akasema Sele, wewe watu sasa hivi hawataki mambo ya message. Wakati naona aibu nyimbo lienda ikawa kubwa kweli kweli.
Wewe unaitwa sehemu sehemu huko naenda, alafu mtu anakwambia hataki hizo mambo.
Hizo tunatoa media kubwa bwana, sasa hivi anaandika nyimbo sasa hivi unajua video nini, unajua wasichana. Mimi sasa mimi ni baba tena, sasa tena tutachukua watoto wangu tena niwavue nguo. Sasa utanionaje sasa?
Mm.
Alafu anyway, leo utaniambia wewe nifanye hivyo, utanipa chochote, nitakula ugali leo. Kesho yake mimi nitabaki peke yangu. Na maana nitakuwa nimefuta yale yote ambayo niliyafanya siku za nyuma.
Mm.
Kama watu waliniheshimu kwa kutunza maadili yangu, tamaduni yangu, kuiheshimisha jamii yangu kwa mustakabali wa kesho na kesho kutwa, nitaufuta kwa sababu tu umeniambia unanipa ofa hii, niimbe hiki, niwaweke wasichana wafanye hivi.
Mm. Mm. Mm.
Ambaye hicho kitu mimi of course nadhani kama haipo haipo tu.
Mm.
Lakini huko siwezi kufika. Ila kwa sababu muziki wa message ya muutaki, basi na sisi tutaendelea na shamba, kazi za shamba. Tushafikisha mahali basi acha matingatinga yakae shambani. Hadi baba nyingine mwharibu, siku mkiharibu mtatoa sana, mtakuja sasa tutakuja kuchonga.
Tutakuja.
Sasa hivi naona sasa wanaelekea huko kwenye kubomoa barabara. Sasa mabonde ni mengi, magari hayaendi sasa hivi.
Mm.
Karibia tunatakiwa turudi. Watu wengi wanamisi muziki wa message.
Mm. Ndio.
Kabisa.
Ambao wenyewe mmeufanya way back.
Ingawa unaona kama nilivyokuambia bila Marekani nimefanya juzi kati tu.
Mm.
Lakini waliokuwa wananikwamisha ni mamlaka husika. Kwa sababu nitegemea hawa ndio walinda maadili wa kwanza hawa.
Mm.
Hawa BASATA hawa ndio ingetakiwa wawe front line kwa bwana, hii sasa hii ndio Bongo Flava hii sasa. Huu ni ukweli bwana. Hii ipewe support.
Kwa mm.
Badala yake wao ndio wakanakomaa kuniziba mdomo. Lakini katika hilo mwingine anaimba kwamba kuachana shilingi ngapi, anapewa airtime. Mwingine piga picha kama unakata gogo, anapewa airtime. Basi hata waone hayo. Wanaona kwamba afande kaimba bila Marekani. Unaweza kuona namna gani tupo kwenye watu ambao hawana uzalendo, hawana utu, hata wanapoenda na wao wananizuia mimi ni nyimbo yangu niizuie, huku wanaachia nyimbo kama hizo siku kuachana shilingi ngapi?
Mm. Mm. Mm.
Wanasali wengine kwenye misikiti sala 5, wengine wanashinda kanisani, lakini anaruhusu nyimbo ambayo inahamasisha talaka.
Mm. Sasa.
Na maana ni mtu ambaye hana knowledge ya kujua talaka ni nini. Talaka ni kifo cha jamii. Sio kitu chochote maandiko yanakataza, labda itokee sana, lakini Kwenye talaka kuna watoto yatima wanakaribia kufika. Kwenye talaka kuna panyarodi kwenye talaka. Kwenye talaka kuna machangudoa kwenye talaka. Kwa sababu watu wanapoachana wengi huwa na familia inakuwa inasambaratika.
Mm. Inasambaa.
Watoto wanakuta wanatoka kwenye misingi kwa sababu ulezi upande mmoja, halafu wanakuja kuwa katika hali kama hizo za upanyarodi na vitu kama hivyo.
Mm.
Yote kwa sababu kuna talaka imetoka pale.
Sawa sawa.
Tukidhibiti talaka tunadhibiti vingi vilivyo bora.
Mm.
Lakini leo hii Baraza la Sanaa linahamasisha nyimbo ambayo linatoa nafasi kwa nyimbo ambayo inahamasisha talaka. Alafu kando linasema tunatunza maadili.
Mm.
Tunatunza maadili gani sasa? Kama tayari ukishahamasisha talaka maana umeharibu kila kitu. Mtu anasema piga picha kama unakata gogo. Yule mtu ana wazazi wake, ana mama yake, baba yake, shangazi, mjomba, na wanaopiga hiyo nyimbo kwenye redio wana ndugu zao, wana shangazi. Hivi imagine mama yako mzazi, unaweza kumwambia hilo neno? Vuta picha ya mama yako tu ambaye apige picha kama unakata gogo. Mama yako.
Ni vigumu.
Ni tusi la wazi kabisa, lakini sasa hivi yanaachwa. Lakini tukija kwenye message nzuri unatishiwa.
Na ile uliambiwa uishushe ile ngoma ya bila Marekani.
Yeah, waliniforce kweli.
Lakini siku kadhaa tukaona ubalozi wa Marekani umetoa barua kama tamko kwamba hiyo ngoma kwa wao hakuna tatizo na kila mmoja ana uhuru wa kusema.
Yeah. Yeah. Wale watu sahihi sana.
Wewe ulichukuliaje ile swala wakati ukiangalia mamlaka ambazo zinatakiwa zikutetee wewe ndizo ambazo zilisema uitoe ile ngoma haina maadili au ina ukakasi? Halafu waliosemwa wakasema mwacheni, ana uhuru wa kusema, hajatukana.
Pale of course nilijionea huruma mimi na kizazi changu na jamii yangu ya Waafrika.
Mm. Mm.
Lakini niliridhishwa na nilifurahishwa mno na ule ujumbe ambao balozi wa Marekani waliposti kwenye peji zao official na wimbo wakauachia wakawa na play huko wanatoa maelezo yao.
Mm.
Ilionyesha kwamba namna gani kwamba hawa wenzetu wazungu
Mm.
tunaweza tukana sisi tuna tabia sasa hivi kusema wazungu ni Freemason, wazungu si nini.
Mm.
Of course wazungu sio watu wa kwenda kwenye ibada. Hata ukienda sasa hivi kwenye miji yao ni Wakristo, lakini wanakuambia asilimia kubwa kama wa Denmark hawaamini hata uwepo wa Mungu.
Mm.
Lakini pia wazungu hao wao misikiti na makanisa kulikuwa yamejaa popo, hawaendi kuswali.
Mm. Sasa.
Lakini sisi tunasema na wale ni wabaya, sasa sisi tunaenda kuswali saa 5 msikitini. Tunasema wale ni wabaya kwa sababu tu hawaswali.
Mm.
Lakini kumbe ucha Mungu ni matendo. Wazungu wameamua kutenda kwao kwa vitendo.
Mm.
Wanatoa fungu la 10 mara nyingi, ndio hii misaada tunapokea mengine. Kama itoshi, hawana unafiki kwenye mioyo yao.
Mm.
Ule unafiki. Kama walionyesha kama nyinyi wa Tanzania ni wanafiki, nyinyi ni waongo, nyinyi ndio mnaongoza kwa madhehebu katika nchi yetu hapa.
Mm.
Kuna dini kama 800 ya madhehebu, kila siku mitume wapya wanatokea.
Mm.
Lakini nyinyi bado nyinyi sio wacha Mungu, nyinyi ni wanafiki, nyinyi ni wabaya. Kwa sababu huyu kakosea nini?
Mm.
Sisi wenyewe tunaona ni kawaida, ni uhuru wake wa maoni. Nyinyi mnamzibaje mdomo? Hajawasema nyinyi. Kwa mimi nafikiri ubalozi wa Marekani ulitufundisha ustaarabu.
Sasa.
Wale watu walitufundisha kuachana na unafiki. Walitufundisha kuwa wa kweli na kumjua Mungu wa kweli, kwa maana Mungu ni kweli kweli.
Mm.
Sasa mimi nimeimba ukweli, wewe unauzuia. Unataka nini? Lakini matokeo yake baadaye nikapata ushauri, kulikuwa na mkuu wa wilaya yetu kipindi kile Albert Msando, mwanasheria nguli, unafahamu Msando ni nguli wa sheria.
Mm. Mm.
Walivyoona mimi wale siwasikilizi kuishusha, mpaka mimi niliwaambia nyinyi TCRA jinsi ndio wenye kazi hiyo.
Mm. Shusheni.
Mmekaa BASATA kama mwambieni hivyo nyinyi na BASATA, si nyinyi ndio wakubwa. Shusheni. Mimi sina shida, shusheni.
Mm.
Mimi nataka nishushe, mimi nipeni barua. Bwana tumekushazimisha, shusha. Nipeni barua. Sio tu mdomo tu umekaa huko umeshiba ubwabwa na mshahara wa serikali.
Mm.
Mimi naumiza kichwa, hiyo nyimbo nimeitumia muda wake kuiandika, huwezi kufikiria kama nimezungumzia dunia kwa mapana yake, na ndio ukweli.
Mm.
Maana baada ya hapo vita ya Ukraine ikaanza. Tukaona mafuta mara yamepanda, mara si kila kitu kimeharibika hapa katika nchi, mara hata leo serikali ikiulizwa kwa nini mafuta yanapanda, kwa vita vya Ukraine.
Mm.
Kwa madhara ya kile nilichokiimba mimi yako open kwa kila mtu. Umeona, tena kwa watu wa chini ndio kabisa, lakini wao walikuwa wanazuia hiyo sauti.
Sasa.
Wanaruhusu matusi. Kwa hiyo nafikiri balozi wa Marekani na serikali yao na taifa lao kwa jumla watabakia kuwa walimu wetu kwa miaka 10,000 20 mbele. Sisi unafiki hadi leo unaona tu, kuanzia kwenye familia, ngazi ya familia, naumizwa na unafiki tu. Umepika chakula kidogo cha kukutosha wewe, ametokea mjomba ghafla, hata umwambie ukweli, bwana mjomba, sasa mimi kupikia cha kwako hichi mje kikutoa kitosha. Karibu, karibu, karibu. Akianza kula unachukia. Mjomba naye bwana mjomba. Akiondoka na mjomba bwana anakujaga tu bila sababu. Si ungemwambia? Unaweza kuona kwamba sisi ni wanafiki sana. Lakini mzungu anakuambia bwana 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 bwana, karibu ndio, kaa pale, mpe maji, subiri kwanza hiki mimi napiga.
Sasa. Mm. Subiri, subiri. Ilikuwa bajeti yangu hii.
Yeah, yani wewe ukuwemo. Na ndio ukweli.
Kwa vitu vidogo kile vinatuweza kutufundisha sana kwamba tuachane na unafiki, tuwe wa kweli, na ndio Mungu alipo.
Mm. Ndio.
Mungu sio kusema unaenda kusali sala tano au unakwenda kanisani kila siku, au baada hapo unasengenya, unakuwa unafanya vitu kinyume chake, unahamasisha nyimbo za matusi.
Ndio.
Mimi naamini hata DJ anaye au producer au BASATA, ikipigwa nyimbo ambayo inahamasisha talaka, inahamasisha matusi, watu wakaja kuachana, wewe unachangia wewe.
Mm.
Na kama ni swala la dhambi, wewe una mgao mkubwa pia, sababu ulikuwa na uwezo wa kudhibiti kile kitu kisiingie kwenye jamii.
Sawa sawa.
Ile ni kansa, umeruhusu kansa imeingia kwenye jamii, jamii imeugua, wewe si unahusika moja kwa moja na ile kansa itakukuta na wewe, sababu ile jamii unaishi nayo.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa mmomonyoko wa maadili ambao unatengenezwa na hivi vyama vyetu na jamii yetu unatudhuru wote.
Sawa sawa.
Panyarodi wakivamia hawasemi nyumba hii anakaa mheshimiwa.